Ameyasema hayo Naibu Waziri Mabula akiwa katika mkoa wa 12 kwenye ziara yake kutembea nchi nzima kwa ajili ya kuhamasisha ulipaji wa maduhuru ya serikali, na kwa kufanya hivyo kutapunguza wadaiwa sugu.
Unapoita wadaiwa sugu unakuta mtu amelipa jana, mtu analipa leo, mwingine anatoa ahadi atalipa lini. Lakini kwa nini mpaka ufuate? Ni wajibu wako kulipa kodi ya serikali kama ambavyo unalipa kodi zingine. Kwa sasa tumetia mkazo kwa watumishi kusimamia sheria ipasavyo. Sheria zipo na ziko wazi. Wakiweza kuzisimamia na tukiweza kuanza kutoa adhabu kwa wachache wachache katika kuwanyang'anya mali zao, katika kuwafutia umiliki wao, nadhani watu wataamka kwamba wajue hii kodi ni kodi kama kodi zingine wanatakiwa kuilipa. Nadhani
Kwa upande wake, kaimu kamishna wa ardhi mkoa wa Geita Otmar Komba anasema mikakati walioiweka kuhakikisha wanafikia asilimia 75 ya wadaiwa sugu.
Kwa mkoa, makadirio yetu ambayo sisi tuliambiwa tukusanye ni bilioni 3 na milioni 500, lakini mpaka sasa makusanyo yetu tumekusanya milioni 684. Kwa hiyo bado tuna kazi kidogo, lakini tumejipanga kwa ajili ya kuwapeleka watu mahakamani na kuhakikisha kwamba hizo pesa tunazikusanya tuweze kufikisha lengo. Kama ulivyoona Mheshimiwa Naibu Waziri ametupa maagizo kwamba kufikia mwezi Machi tarehe 31 tu tumefikisha lengo la asilimia 75. Kwa hiyo sisi mikakati yetu ni kuhakikisha kwamba la kwanza ni kuwashirikisha watendaji wa mitaa na wenyeviti wa mitaa pamoja na ofisi za wakurugenzi na wakuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, tuunde kikosi kazi ambacho kitaenda moja kwa moja kukusanya madeni hayo.
Baadhi ya wananchi waliopokea hati zao wameiomba serikali iweze kutoa elimu juu ya umuhimu wa umiliki wa ardhi na ulipaji kodi ili kupunguza migogoro baina ya wananchi na serikali.
Hawa wenzetu wa ofisi wakienda kwa wananchi kuwaelimisha namna ya matumizi ya ardhi na namna ya kupata hati, itakuwa rahisi na migogoro hii itaepukika.
Hati hii kwa kweli nimefurahi kwa sababu inanipa uwezo wa kuweza kwenda kukopa pesa na kuweza kuwa mjasiriamali.
Kutoka hapa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.